Chitra, jana nilikwambia uende nyumbani kwenu, ukaniambia utaondoka asubuhi. Tayari asubuhi ishafika. Kajiandae uondoke.
Siwezi kuondoka sasa hivi. Nikiondoka sasa hivi watu wataniona. Nitaondoka mchana.
Sawa, nimekuelewa. Basi mimi ngoja nitoke nje nikahakikishe kama kuna watu, alafu wewe upite. Sawa?
Nimesema nitaondoka mchana. Kwani umenichoka au?
Sasa Chitra, unajua kwa nini mimi nimefanya hivyo? Sio kwamba nimechoka wewe ukae hapa, lakini nimefanya hivyo ili uende nyumbani kwanza, make kule wanakutafuta. Isma mwenyewe kashafika polisi. Tunaweza tukatafuta matatizo makubwa sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo natetemeka, naogopa. Ondoka basi mama.
Nimesema hivi, siogopi polisi wala mende, nitaondoka mchana.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, oh, oh. Sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh, oh, oh.
Kani, nimekuja kukuuliza tena. Hii mimba utaikubali au utaendelea na msimamo wako ule ule?
Usichokielewa wewe ni kipi hapo? Halafu mbona mimi tulishakaa tukazungumza kwamba sipo tayari kulea hiyo mimba? Au unataka niongee lugha gani ili uweze kunielewa? Au nitumie kiungo gani niweze kukuelewesha kwamba sipo tayari kulea hiyo mimba? Mbona unapenda kufanya mambo yawe mengi, unapenda kurudia rudia mada Fatuma?
Kani, ulikuwa unanipenda au ulikuwa unanichezea tu?
Labda tu nikwambie ukweli leo. To be honest, sikuwahi kukupenda Fatuma. Wala sikuwahi kufikiria kuwa na wewe katika maisha yangu. Nilifanya vile kwa sababu ya vipengele vyangu binafsi. Kama unavyojua maisha magumu ya mtaani. Na mwenyewe ukajichanganya, tunasema mbuzi kafia buchani. Mungu amtupe mja wake, Mungu dereva. Kwa hiyo umeangukia mikononi mwangu, mimi nikakokota nikaishi na hivyo hivyo. Lakini kiukweli sikuwahi kukupenda. Niliishi nawe kwa sababu ya maslahi yangu binafsi.
Sasa naomba nikuulize. Huyu mtoto akizaliwa akutambue kama nani? Kama baba au kama jirani?
Whatever the case, akinitambua kama mjomba it's okay. Akinitambua kama mama, kama shangazi, ni yeye atakavyoona mimi aniite nani. Mimi sipendi turudie rudia mada kila siku. Hapa option ni mbili tu. Ukatoe mimba tuendelee kuwa katika mahusiano, au uendelee kuwa na msimamo wako huo huo, alafu kila mtu ajue habari zake.
Unasemaje Kani? Kitu ambacho sitakuja kufanya katika maisha yangu ni kutoa mimba. Ni bora tuachane kuliko kutoa hii mimba.
Safi sana. Ushalitambua hilo sawa? Kwa ni sawa tu. Wewe utakachoona vyovyote mimi niko tayari kukupokea. Nafurahi sana kwa msimamo wako kwamba tuachane. Kwa hiyo naona kama tukusimama hapo unazidi kujipotezea wakati wako. Ni heri ukaondoka kila mtu akajua habari zake.
Sawa, naondoka Kani. Sitakuja kukanyaga tena hapa. Ila nakuomba na kwetu usije kukanyaga. Jifanye kama hatujuani.
Yaani mimba nimekutia, alafu pesa zako nimekula, alafu unajifanya mjanja kwangu. Wajinga ndo hali wao.
Vipi kaka? Juzi ulifanikiwa kwenda polisi?
Juzi nilifanikiwa kwenda polisi. Nimeongea nao. Nimewasimulia station jinsi ilivyo na walichoniambia kwamba wao watachukua jukumu la kumtafuta. Lakini pia wametuambia na sisi huku mtaani tuendelee kumtafuta ili tuonyeshe ushirikiano yani. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi Chitra yule katika stori zenu mtaani au shuleni huko hajawahi kuzungumzia wanaume? Maana isije kwa sisi tunamtafuta afu kumbe upo geto tu kwa mjamaa.
Hapana kaka, Chitra hana hayo mambo. Tena ukimzungumzia mambo ya wanaume anachukia sana. Chitra anapenda sana kusoma na hata darasani yuko makini sana. Kwa hiyo sidhani kama mambo ya wanaume anayo.
Basi sawa, ngoja tuendelee kumtafuta, maana huyo mtoto ananichanganya kweli yani.
Lakini kaka, samahani. Ile juzi ulikuwa unasema unataka kuniambia kitu. Ni kitu gani hicho? Mbona unanipa wasiwasi sana? Kwani kuna nini?
Wala usio na wasiwasi nani ya. Wala jambo lenyewe sio baya. Ni jambo zuri tu linatuhusu mimi na wewe. Kwa hiyo.
Mama huyo ananipigia. Wewe usiwe na wasiwasi. Tutalizungumzia siku nyingine hili swala. Wala sio swala baya. Ngoja mimi nimwahi mama mara moja. Nadhani itakuwa ni swala hili la Chitra hili.
Sawa kaka, haina shida, lakini siku nyingine tukikutana nataka uniambie hicho kitu.
Sawa.
Umeniambia utaondoka mchana, na mchana yenyewe ndio ishafika. Twende basi nikakusindikize ili uende nyumbani.
Mimi siwezi kwenda, mchana kuna jua kali, kwa hiyo nitaondoka jioni.
Sasa Chitra, kwani unanifanyia hivyo lakini? Jana usiku nimekuambia uondoke, ukasema nitaondoka asubuhi. Asubuhi nakwambia uondoke, unasema nitaondoka mchana. Na mchana unasema nitaondoka usiku. Kwa nini unanifanyia hivyo? Fanya basi uondoke.
Kwani unielewi? Nimesema nitaondoka jioni.
Sasa hapa ndo napoanza kujutia. Sijui kwa nini nilimleta hapa kwangu. Huyu atanitafutia matatizo.
Boka, mimi ni mjamzito na huo ujauzito ni wa Kani, lakini ujauzito ameukataa. Naomba unisaidie kuongea naye ili aukubali ujauzito wake.
Sawa Fatuma, nimekuelewa. Lakini mbona Kani hakuwa hivyo? Maana Kani ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tuna muda mwingi sana kwenye urafiki wetu. Kani ni mtu ambaye kama kitu ni cha kwake anakubali. Sasa unavyoniambia hivyo nashangaa ndugu yangu. Ila una uhakika kweli ujauzito ni wa Kani? Maana ungekuwa kwake ashaukubali muda mrefu sana. Kani hayupo hivyo.
Ninao uhakika huu ujauzito ni wa Kani, maana sijawahi kutembea na mwanaume wa aina yoyote yule. Moja kwa moja huu ujauzito ni wa Kani, wala sijambambikia. Lakini cha kushangaza, mwanzoni alikuwa ananipenda, lakini tangia nimwambie nina ujauzito, yaani amekuwa mkali, hataki kusikia kabisa, na akaniambia hii mimba nitailea peke yangu, yeye hayupo tayari kuwa baba.
Pole sana Fatuma. Pole sana kwa hiyo changamoto. Lakini una uhakika kweli Kani alikuwa anakupenda? Maana mimi nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu alishawahi kuniambia kuwa ulikuwa unajipeleka kwake. Yaani wewe ndio ulikuwa unajipendekeza. Yeye kwako alikuwa anachuma hela. Vipi, hili lina ukweli ndani yake?
Sio kweli. Mbona alikuwa ananipenda tu. Jaribu kuongea naye basi, labda atakubali.
Sawa Fatuma, nimekuelewa. Ngoja nikae naye nijaribu kuongea naye. Nadhani atanielewa. Maana Kani hawezi kupinga kwangu. Kama kweli ujauzito utakuwa wa kwake, basi atakuelewa. Lakini kama utakuwa sio wa kwake, hawezi kukuelewa hata kidogo. Maana Kani namjua vizuri sana. Basi haina shida. Mimi ngoja nikajaribu kuongea naye nione atasemaje.
Sawa. Akikubali nitakupa zawadi nzuri sana.
Nitashukuru sana Fatuma. Naisubiri sana hiyo zawadi. Asante. Vipi ndugu yangu? Swala la kumtafuta mtoto tumefikia wapi?
Mtoto bado hatujampata. Lakini polisi bado wanaendelea kumtafuta na mimi mwenyewe pia bado naendelea kumtafuta.
Nina habari kuhusu Fatuma. Fatuma sio mwanamke hata kidogo. Yaani kama ulikuwa na mpango ndugu yangu, naomba usitopishe kabisa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Fatuma asubuhi ameniita. Tukaongea, akanambia yeye ni mjamzito. Na huo ujauzito ni wa Kani. Sasa cha kushangaza, anasema Kani kakataa ujauzito wake. Ananiambia mimi sasa nikamwombee msamaha kwake. Na mimi nikakubali, nikasema sawa nitafanya hivyo. Lakini sijui ni kweli yule binti mjamzito ndugu yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja Boka. Mimi kuhusu Fatuma nilishakataga tamaa muda mrefu tu. Kwa sababu alionyesha kwamba hana nia ya kuwa na mimi. Kwa hiyo na mimi sikuwa na sababu ya kuendelea kumfuatafuata yani. Umeona bwana? Kwa hiyo yeye kama ana mimba ni sawa.
Aisee, hii changamoto ndugu yangu. Sasa wewe kama una binti mwingine, fanya mpango tuoe, lakini kwa Fatuma tuache yani. Yule binti kanishangaza sana. Ushaenda hadi kwao, ushaongea na mama yake, mshapanga, alafu binti anafanya hivi.
Hii changamoto hii.
Hapa kwenye binti mwingine sasa hapo. Kuna binti moja hivi namkubali sana. Yaani huyo nahisi ndio atakuwa maisha yangu huyo. Ila bado sijamwambia. Nasubiria amalize kusoma kwanza. Bado kama mwaka mmoja hivi anamaliza shule. Bonge la pisi, bonge la toto. Huyo mimi ndo nitakayekuwa naye. Achana na Fatuma bwana, mimi nishampotezea muda mrefu tu.
Basi sawa ndugu yangu, lakini sema wanafunzi wanazingua sana yani. Kuwa naye 100% kinakuwa kipengele. Sawa, ngoja mimi nikaongee na Kani, nione na yeye anasemaje kuhusu hili.
Basi sawa, haina shida, asante kwa taarifa.
Vipi ndugu yangu Kani? Nimepata mashtaka kidogo kutoka kwa Fatuma. Kanambia ana ujauzito wako lakini umeukataa. Ni kweli ndugu yangu? Maana alivyoniambia hivyo mimi nimekataa. Nimemwambia Kani hana tabia hizo. Kwa sababu mimi nimekaa nawe muda mrefu sana. Sijawahi kukuona ukiwa na hizo michongo hiyo. Vipi ndugu yangu, kuna ukweli ndani ya hili?
Yeah, mimi ndio nilompatia Fatuma ujauzito. Lakini haikuwa kwa makubaliano. Naweza nikasema ilitokea kwa bahati mbaya kwa sababu si unajua moment za girl na boy, lakini hatukukaa chini kwa sababu tutafute mtoto. Ilitokea bahati mbaya. By the way, dogo alikuja nyumbani pale Fatuma akanielekeza nikubali mazingira ya mtoto, lakini mimi nikamchana tu kweli. Siko tayari kulea mtoto kwa sababu mimi napitia kipindi kigumu sana mwanangu. Wewe mwenyewe unajua hali yangu ngumu. Vipi nikimkubali mtoto sasa hivi anaishi katika mazingira gani? Kwa hiyo mimi nimemchomolea mpaka dakika hii tushazinguana. Kwa hiyo jambo liko wazi. Kwa kama unaweza kugombea unaweza ukaenda.
Kani ndugu yangu, umenishtua sana. Yaani umenishtua. Sasa kama mimba ya kwako kwa nini usikubali? Unajua huwezi jua Mungu amekupa huyo huyo mtoto unayemkataa. Na mara nyingi watoto wanaokataliwaga kiwango hiko ndio wanafanyaga vitu vikubwa sana kwenye nchi. Nadhani ingenitokea kwangu mimi nisingekataa. Yaani hapa nilipo hata niletewe mimba na binti yote aniambie bwana hii mimba yako. Kama najua nishawahi kufanya naye tendo lazima nikubali. Siwezi kukataa kwa sababu mtoto ni baraka. Mtoto ni malaika. Sasa unavokataa ujauzito ndugu yangu, nimeumia sana. Nimeumia sana ndugu yangu.
Hakuna mwanaume ambaye anakataa mtoto. Lakini inatokea mtu anakataa mtoto kulingana na mazingira. Sasa mimi siwezi kumkubali mazingira haya, anapitia kipindi kigumu sana ndugu yangu unajua. Ni bora ukamwacha tu ndege akaenda zake kuliko ukampiga afa akaangukia mazingira mabaya. Nikimaanisha kwamba vipi kama nikimkubali mtoto sasa hivi afu mazingira yangu magumu, ataishi vipi? Mimi na imani kama Mungu ameniandikia mtoto kuja kukutana naye, mimi na wish nitakuja kukutana naye, lakini kwa kipindi hichi mimi nimeamua kuwa muwazi tu kwa Fatuma kwamba sipo tayari kulea ujauzito.
Kani, unajua mimi nimekutetea bure kwa Fatuma. Bora ningejua ningesema Kani ana hizo hizo tabia, lakini mimi sikujui hivyo. Sasa kama unakataa ujauzito kwa sababu ya kipato, naomba mimi nifanye chini juu kubali huo ujauzito, lakini mimi nitakuwa nakusaidia kifedha ili kuweza kumlea huyo mtoto mpaka anapokuwa mkubwa. Naomba nijitolee kwa hilo ndugu yangu, lakini usikatae ule ujauzito.
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Na sidhani kama utaongea lugha gani ili uweze kunibadilisha mimi msimamo wangu. Unajua mtoto anataka maandalizi. Mtoto anataka mifumo, anataka mipango. Mimi siwezi kumkubali, siwezi kukubali mtoto ateseke mikononi mwangu. Kwa hiyo mimi naamini kama Fatuma ni wa kwangu, atabaki kuwa wa kwangu tu.
Kani ndugu yangu, basi sina namna na sina la zaidi kuhusu hili. Mimi cha kufanya nafunga mdomo wangu. Wewe ndo utajua mwenyewe. Ngoja mimi nifunge mdomo wangu nibaki na maisha yangu.
Isma, nimekubali ombi lako. Nimekubali kuolewa na wewe. Kwa hiyo unaweza kuja kutoa barua nyumbani ili tuanze na process za ndoa.
Wow. Unamaanisha Fatuma, upo serious?
Ndio, nipo serious. Hata leo ukitaka nije kulala kwako, nipo tayari. Muda wote ule ukinihitaji.
Hivi Fatuma, wewe unaniona mimi kama mtoto mdogo eh? Labda nikwambie kitu. Mimi najua kila kitu kuhusu wewe. Najua kwamba wewe ulikuwa unatembea na dogo anaitwa Kani. Mimi natambua hilo. Na ndio sababu ulikuwa unanikataa. Alafu najua kwamba huyo Kani mwenyewe kakupa ujauzito hapo. Yaani kiufupi hapo ni mjamzito na ujauzito wenyewe Kani kaukataa. Kwa hiyo umekuja kwangu mimi, umekuja kunichuza tu yani. Unataka unisingizie hiyo mimba si eti?
Sio kweli. Mimi sina ujauzito.
Ila watu tu wanazusha, wanatuonea wivu.
Labda nikwambie kitu. Yaani mimi hapa kwenda kutoa posa nyumbani kwenu ili nikuoe wewe, hiyo kitu futa. Yaani isiwe kabisa katika akili yako yani. Sawa bwana? Kwa sababu mimi siwezi kulea mimba ambayo sio ya kwangu. Alafu hebu labda unisaidie kitu kimoja hivi. Wewe kama umeamua kunitunuku usiku wa leo sijui au siku yoyote nikitaka, wewe nitunuku tu.
Kwa hiyo Isma ndio umenikataa. Sawa, mimi naondoka. Endelea kuamini maneno ya watu, ila ipo siku utanikumbuka.
Anayekumbukwa ni baba wa taifa peke yake pamoja na Mtume Muhammad na Yesu Kristo. Hao ndo wanakumbukwa. Sasa nitakumbuka yeye kwa lipi yani? Kwa sababu umenibania sijaichapa. Sasa nitakumbuka kwa kipi yani? Jikatae bwana.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba.
Shachunda wewe.
Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh.
Umeniambia utaondoka jioni na sasa hivi saa 2. Nashangaa kwa nini uko hapa. Fanya uondoke basi.
Sasa hivi ishakuwa usiku. Siwezi kuondoka peke yangu, kwa hiyo nitaondoka kesho asubuhi.
Chitra, nisikilize kwa umakini. Sasa hivi sicheki. Basi mimi ngoja nikupeleke nyumbani kwenu, lakini sitofika huko. Imradi uondoke, sawa?
Sasa hivi nimechoka na usingizi, nimekufulia nguo zako zile pale. Uende ukaanike, mimi sitoki nje.
Lengo lako nalijua. Wewe unataka mimi nifungwe. Basi naomba unisamehe. Nakiri nilikosa. Naomba tuishi basi kama tulivyokuwa mwanzo. Na wewe uondoke nyumbani kwenu basi.
Naomba ukaanike nguo zako zile pale. Nadhani umenielewa.
Sawa.